Slums, I, Jemima Ndanu, bring you the story of menstrual cycle. Today, it being on the 28th of May 2021, it marks a day of menstrual cycle here in Kenya. We're going to have the views of the people of Mathare, and apart from that, we're going to have also the challenges that they face. Stay tuned till the end.
Poa.
Mimi naitwa Jemima, nimetoka Mathare FM na kuna swali kidogo nataka kuuliza tu, jitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Jacqueline Akinyi, natoka 4B karibu na shule.
Oh, sasa leo ni 28 May. Unajua inamaanisha nini?
Inamaanisha wa mwaka wa usafi.
Usafi wa female, si ndio? Sasa kuna maswali kidogo nataka kukuuliza, ikifika hiyo siku we unafanyangaje?
Kama mimi sana nikikuwa na mtoto na imagine kama niko na mtoto. Nataka niko na mtoto wangu tukuwe free na ye. Na yeye.
Na yeye.
Kama najua nikimtolea ukali hata kuwa free na mimi. Hasa ikifika hiyo age anaenda MP, itabidi hata niambia. Itabidi saa zingine day 1 ajifiche, day 2 aende tena asake nje akuwe hata na boyfriend nje. Sasa unajua before aende aitisha huyo boyfriend, boyfriend akimpatia do, itafanya boyfriend ataboeka na yeye. Na yeye. Sasa unajua atakuwa amezoea tu huko. Lakini mimi juu siyuko na yeye free, nitakuwa tu naendelea tu na unajua kama niko mkali hakuna kitu anaweza kuniambia.
So huku Mathare kuna choo, bafu za kutosha ama hizo pads nini nini ziko?
Hii Mathare, like pale mimi naishi hakuna choo, hakuna bafu. Choo nalipa 5 bob, bafu nalipa 5 bob. Hiyo kwa deni 10 bob.
10 bob.
Eh?
Sasa pads kuna organization inawapeanga ama lazima tu utafute we mwenyewe ndio upate?
Pad azile wakipeana watapeana kwa kujuana. Unajua kama pad imetokea wataita nataka watoto wa 10. Hao watoto wa 10 kishapata hao pad ya hiyo watoto wa 10 kila mtu mmoja mmoja, hao wengine watasurvive aje? Hakuna vile watasurvive na hiyo pad. Ndio huwezi kupeana door to door pad. Wanachukuanga list unaandika nataka mtoto fulani hivi. Kama wewe uko na watoto wa 10, utachukua watoto wa 10. Kama mimi niko na watoto wa 10, utachukua wa 10. Sasa nikikupatia 10 10, nikipatia huyu mmoja mmoja, hao wengine watapata wanasafa.
Wanasafa.
Sasa hao wengine itaenda tu hivyo.
Haya, sasa unafikiri kukosa pad, kukosa do imefanya wasichana wengi wa get pregnant mapema ama?
Unaona hiyo kukosa pad na kukosa do, na kitu ya kwanza kukua kama mzazi hayuko free na mtoto wake, inafanya mtoto anaingia kwa bad company. Juu saa hii watoi, saa zingine mtoi ako na 12 years. Na ukiona mtoto wa 12 years amechanuka hata kushinda mtoto wa. Sasa unaona wako kwa group. Na hii group sasa kila mtu, kama mimi niko kwa group ya hawa watoto wa bad company. Kitu mimi nitasema pia huyu ndiye atafanya nini, atachukua. Pia ajoin hapo ndani. Akisha join hapo ndani, sasa pia kila kitakuwa hapa atajua. Ule mwingine atamwambia unaona mimi niko na chali. Na huyo chali anakuanga hivi na hivi na hivi na hivi. Saa hii kwanza mademu wa huku ni wadogo sana, lakini unapata pia maboy pia ni maboy tu wako age mate. Lakini sasa hii wako kwa room tu yao, wame maintain hii day wanaendanga tu hivi. Unaona kama kila saa tu wanaendanga tu wako na nyumba yao tu.